Kani, mimi naondoka kwa sababu umekataa mimba yako. Mimi naona bora nikaishi mbali, labda naweza kupata furaha ya moyo wangu. Siwezi kuendelea kukaa hapa kulea mimba mwenyewe, ni bora niende huko kijijini.
Fatuma, mimi naomba nikuombe radhi kwa yote ambayo nimekufanyia. Kwani nimekufanyia vitu vingi sana ambavyo hapaswi kufanyia mtoto wa kike kama wewe. Nimekuwa nikitumia hela zako. Labda nikwambie ukweli, kitu ambacho sijawahi kukuweka wazi tangu tunaanza mahusiano. Kiukweli mimi nilikuwa na mtu wangu. Na huyo mtu wangu tulikuwa tunapendana sana. Lakini huyo mtu wangu anasoma chuo. Kuna mazingira ada alikuwa anapelea na mimi ndio nilikuwa mpenzi wake pekee wa kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa kwako kwa sababu ya maslahi tu niweze kumsaidia mpenzi wangu. Na hivi tunavyoongea amesharudi na tunapendana sana mimi na mpenzi wangu. Na ndio maana nikawa wazi tu kwako kwamba siwezi kuwa baba bora wa hiyo mimba yako. Kwani sitaki kuona unateseka baadaye. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia.
Haina haja kuniomba msamaha Kani. Ushaamua hivyo, basi tabaki kuwa hivyo tu.
Basa mimi nakutakia maisha mema. Lakini naomba unipromise kitu kwamba utakuwa umenisamehe na hautakuwa na kinyongo na mimi tena. Naomba tusahau yote ambayo yaliyopita. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo Fatuma. Pia labda nikombe kitu kimoja tu. Naomba uniombee radhi sana kwa mtoto ambaye atakuja. Usimwambie kwamba babako ni baba muovu, wala usimwambie sifa zangu mbaya. Naomba uniombee sana kwa mtoto ambaye atakayekuja. Please Fatuma.
Nakutakia maisha mema wewe na mpenzi wako. Naomba usije kumfanyia kama ulivyonifanyia mimi. Asante Kani.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, oh, oh. Sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh, oh, oh. Umenitoboa tobo pale pale.
Chitra, leo ndo siku ya mwisho kuendelea kubaki hapa nyumbani. Sasa naomba nikushauri kitu kidogo. Najua unaenda nyumbani kwenu ili ukajiandae na shule. Lakini naomba unapoenda huko shuleni ukasome kwa bidii. Kapambane kadri ya uwezo wako. Kasome usomavyo. Mwisho nataka ufaulu ili uweze kuendelea na masomo mengine ya ngazi za juu. Lakini naomba nikuombe kitu kidogo Chitra. Wakati unaendelea na masomo yako, najua utakutana na changamoto nyingi sana. Utakutana na vikwazo vya aina mbalimbali. Naomba usinisahau kwenye moyo wako. Chitra, nakupenda sana. Nakupenda zaidi ya sana. Lakini utakutana na vikwazo vingi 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 vingi. Utakutana na wanaume wa aina tofauti tofauti, hata zaidi yangu mimi. Lakini naomba usiwaangalie. Wewe wapuuzie tu. Unaweza ukakutana na mabodaboda, wauza chipsi, wauza karanga, wauza mayai, wakakutongoza na kukuambia maneno mazuri sana ambayo yanaweza yakakufanya ukanisahau mimi. Lakini nakuomba chonde chonde, nakuomba usiwasikilize, wapuuzie. We moyoni jiambie, mimi nina mwanaume wangu ananipenda na kunihudumia. Nakupenda sana Chitra. Soma, pambana kwa bidii. Wakati ukiwa shuleni, kama kuna swali limekushinda, usisite kumwambia mwalimu. Nyosha mkono, mwambie mwalimu, hapo sijaelewa, ili aweze kukuelezea. Kwa sababu elimu ni bora zaidi kuliko mapenzi. Elimu ni bora zaidi kuliko hela. Elimu ni bora zaidi kuliko kitu chochote hapa duniani. Ukiwa na elimu, unaweza kufanya kitu chochote kwenye hii nchi. Unaweza ukawa mwalimu, ukawa daktari, ukawa nesi. Lakini kwako wewe unaichukua masomo ya science, hivyo vitu vitakufaa sana. Kwa hiyo nakuomba sana Chitra, utakapomaliza shule tu, mimi nitakuja nyumbani, nitaongea na mama yako pamoja na kaka yako kwamba mimi nataka kumuoa Chitra. Nadhani hawezi kukataa kwa sababu atauona moyo ambao nitajitoa kukusaidia. Watanikubalia, basi nitakuchukua, nitakuleta hapa nyumbani wewe mama mjengo. Utakuta nishafanya mabadiliko makubwa sana kwenye hii nyumba. Utakuta kuna vitu vingi sana hapa. Tutakuwa hatulali chini kama tunavyolala sasa hivi. Chitra, kapambane, kasome. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda na jinsi ninavyokuambia hapa, yani hauwezi kuamini. Mimi moyo wangu una furaha sana ninavyokutazama, ninavyokuona, yani ni mwanamke mzuri sana. Siwezi kumpenda mwanamke yoyote zaidi yako wewe, na sitokuja kumpenda mwanamke yoyote yule.
Kwa sababu una kitu kikubwa sana ambacho wengine hawana nje. Nakupenda sana Chitra. Kasome kwa bidii ili uweze kufaulu.
Sawa, nimekuelewa, lakini na wewe utulie huko mtaani.
Sawa Chitra, mimi mbona sina shida? Mimi sina shida yoyote ile yani. Mimi niko sawa tu. Mimi ni mojawapo ya wanaume ambao wametulia hapa mtaani. Hata ukimuuliza kaka yako, mimi sina mahusiano yoyote nje zaidi yako wewe. Nakupenda sana Chitra. Nitakutunzia upendo wako kwenye moyo wangu. Na hautokaa ujutie kuwa na mimi. Niamini mimi. Yaani wewe Mungu akuleta hapa duniani kwa sababu yangu na sio kwa sababu ya mtu mwingine yule. Ndio maana tumeonana mpaka sasa hivi tuko hapa. Nakupenda sana Chitra. Na sitokuja kumpenda mwanamke yoyote kama nilivyokuambia awali. Niamini mimi.
Sasa ole wako ndo utajua mimi ni nani.
Cheki mwenyewe na kimimba chake. Safi kabisa hapo, yani kimimba kama hivyo nini? Ha? Si kitu gani kilichokudanganya yani mpaka ukampa mwili yule sharobalo yule yani. Yaani ukaenda kumwagia kabisa mwa. Ona sasa. Amekutelekeza, mimba haitaki. Au unaipeleka wapi sasa hiyo mimba? Afu nimesikia tetesi hata mama yako mwenyewe haitaki hiyo mimba. Unahama kijijini hapa au? Hmm? Ah, sometimes nakuonea huruma. Hmm? Hebu cheki mwenyewe sasa hivi ninavyonawiri sasa. Yaani baada ya kuachana na wewe, yani cheki ninavyonawiri. Pata mtoto mmoja mkali sana, yani pisi ya kwenda imenyooka namna hii. Cheki wewe sasa. Unaenda kuwa mama sasa hivi, unakuwa limama lishangazi tena. Kwa nini sasa mimi tena wewe? Do. Maskini we. Pole. Pole mwaya. Hmm? Ndio mkome siku nyingine kwa hapa mili vijana ambao hawajitambui sasa. Do. Mbona huongei? Mbona haucheki? Una wazimu? Au nikuokotee mawe? Eh? Nakuonea huruma sana yani. Haya, ngoja mimi niondoke zangu. Ah, unaondoka wewe? Ah, maskini wewe. Pole.
Leo ndo naondoka Chitra. Ila naumia sana. Utaniacha na majonzi makubwa sana. Yaani natamani nirudishe siku nyuma ili nione ni kwa jinsi gani tulivyokuwa tunatabasamu sana hapa. Naumia sana Chitra. Lakini sasa hamna namna. Ni lazima uondoke uende ukaendelee na masomo. Lakini kumbuka huku umeacha masimanzi, umeacha majonzi. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaniliwaza. Wewe ndio ulikuwa mfariji wangu. Sina TV hapa ndani ambayo itanifanya niendelee kujiliwaza. Wewe ndio ulikuwa TV yangu. Ulikuwa unaniliwaza sana Chitra. Lakini naumia. Ila ndio hivyo. Maisha ndio yalivyo. Lazima ukapambane ili baadaye tuje kuwa na maisha yetu.
Usiongee hivyo bwana. Kwani mimi nakufa? Mimi bado nipo. Mimi nadhani tutakuwa tunaonana hapa mtaani. Niache nikasome baba yangu. Wala usijali. Malengo yetu tutatumia tu.
Ni kweli Chitra, lakini haujui ni kwa kiasi gani mimi ninavyoumia. Yaani moyo wangu una majonzi makubwa sana. Yaani nashindwa kuvumilia. Hizi siku zingekuwa zinaweza kurudishwa nyuma, mimi ningeweza kuzirudisha tu ili tuendelee kusurvive hapa, lakini ndio hivyo. Ili shuka litakukumbuka sana Chitra, pamoja na hii nyumba. Vilikuwa vimekuzoea. Sawa, wewe ondoka. Lakini Jumamosi na Jumapili kama ukiwa free, usisahau kuja hapa kunisaidia baadhi ya kazi za hapa nyumbani. Kama hizi nguo, mashuka, unanisaidia kufua na mambo mengine yanaendelea kama kawaida mpaka utakapomaliza shule na kuja kuhamia hapa moja kwa moja. Lakini kumbuka nakupenda sana. Nakupenda sana Chitra. Kapambane, kasome, uweze kutimiza malengo yako. Kwa sababu ukifaulu wewe na mimi nitakuwa nimefaulu kimaisha. Sawa.
Asante sana Boka.
Chi, naomba uniambie. Yaani usinifiche kitu chochote. Mimi ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Wewe ulikuwa wapi? Kwa sababu zaidi ya wiki mbili sasa sisi tumekuwa tunakutafuta tu. Tunapeleka mpaka taarifa kituo cha polisi. Umekutafuta hawajakuona. Ulikuwa wapi? Wewe niambie tu, wala usiogope kabisa yani. Mimi sikufanya kitu chochote. Nataka tu kujua wewe ulikuwa wapi.
Kaka, hivi nikikwambia hutonikasirikia?
Yaani ukiniambia wala sitokasirika, kwa sababu mdogo wangu Modi ukiwa salama. Ninachotaka kujua ulikuwa wapi. Nikijua hilo mimi moyo wangu utatulia tu, wala usijali. Hebu niambie mdogo wangu.
Nilikuwa kwa Boka.
Eh? Ulikuwa kwa Boka? Boka huyu rafiki yangu au? Huyu Boka amechanganyikiwa au imekuwaje? Kwa siku zote Boka ananiambia kwamba nyumbani kwake yupo shemeji yangu, kumbe ndio ulikuwepo wewe. Wiki mbili zote ulikuwa kwake? Aisee, namfuata.
Hapana kaka, usimfuate. Please kaka, nakuomba.
Chitra, hebu usinifiche kitu. Wiki mbili zote ambazo umekaa kwake, yani hajakufanya kitu chochote kibaya?
Hajanifanya kitu chochote kaka. Mwanzo alikuwa na dhamira mbaya, ila sasa hivi ananihimiza nisome kwa bidii.
Lakini hata hivyo haiwezekani wiki mbili zote wewe hujaenda shule kwa sababu yake, alafu mimi nimwache. Nitaonekana ni kaka wa ajabu sana. Mimi namfuata mdogo wangu. Yaani siwezi kukubaliana kabisa na hili swala. Namfuata.
Hapana kaka, usimfuate.
Aisee. Unampenda?
Mm.
Aisee. Haya ni maajabu. Una uhakika kwamba anakupenda?
Ndio kaka, ananipenda. Laiti kwamba angekuwa na tabia mbaya, sasa hivi nisingekuwa katika hali hii. Angenifanya kitu kibaya sana.
Kwa nini alikuteka sasa? Sikiza nikwambie mdogo wangu. Wewe bado mtoto mdogo sana. Inatakiwa usome. Hayo mambo ya kipumbavu ya kudanganyana danganyana na mpumbavu mwenzio, yani sitaki kabisa kuyasikia. Mimi Boka nitaongea naye kirafiki. Lakini kitu ambacho amekifanya mimi sijakipenda. Ningeweza hata kumfunga.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na kuahidi nitasoma kwa bidii na nitajitahidi katika masomo yangu.
Na unielewe. Yaani mimi sitaki kabisa upumbavu. Acha kabisa mambo ya kijinga. Familia inakutegemea hii. Mpumbavu wewe.